Kwa miaka 40 umeajiri watu ngapi?
Tuliajiri watu wengi sana.
Leo mimi nimekuja leo, niambie leo.
Leo mradi tumeanza tena mheshimiwa, na tumeajiri
Jibu swali, una watu wangapi umeajiri?
Wanafika nini, lakini ni wachache kwa sababu mradi umeanza.
Haya, umewahi kulipa kodi kiasi gani kwa miaka 40 kutokana na mapato ya hilo shamba?
Kodi tumelipa, kodi tumeclear.
Sio land rent. Nasema mapato yatokanayo na uwekezaji wa ekari 10,000. Hatuwezi kukupa wewe ekari 10,000 halafu tukupe tu hivi hivi bila kupata chochote. Tulitegemea uwekeze halafu na sisi tupate juu yako. Sasa ekari 10,000 kwa miaka 40 umeshawahi kutulipa shilingi ngapi kodi kutokana na uwekezaji hapo?
Kwa kodi ukimaanisha kwamba corporate Sio land rent.
Sio land rent. Kodi za mapato na nini na nyingine.
Corporate tax ilikuwa inalipwa kwa haraka haraka, siwezi kuwa najibu sasa hivi. Naomba radhi kwa hilo.
Sasa mnaona anavyosema RC. Kwa ufupi ni kwamba huyu bwana ameabandon mashamba yake na mashamba hayo hastahili kuwa nayo. Umeelewa? Huwezi kuwa nchi hii una mashamba ekari 10,000 mpaka leo hujawahi kuproduce chochote, hujawahi kulipa kodi yoyote, hujatoa ajira. Sisi tunakupenda namna gani wewe? Kwa nini haya mashamba tusikunyang'anye tumpe mtu mwingine? Niambie, kwa nini tusikunyang'anye tumpe mtu mwingine?
Sababu tumeshaendeleza mheshimiwa.
Miaka 40?
Kodi tulikuwa tunalipa huku nyuma mheshimiwa.
Land rent si neno. Sawa? Si tunakupa pale tupate ajira, halmashauri ipate sesi kidogo, na wananchi hapa majirani wawe wanacheka cheka kidogo. Alafu pia angalau ile production ya pale ituhakikishie kuna jambo linafanyika. Wewe tunakupa ardhi kama furniture ekari 10,000 miaka 40.
Huko nyuma mheshimiwa ilikuwa ni shamba tu. Kwa sababu sasa hivi
Sasa sikiliza, hapa huwezi kusema. Tarehe 22 nitakuwa ofisini kwangu. Kamishna, nani mwingine aje? Mbunge, njoo ofisini kwangu tarehe 22 saa 7 kwa niaba ya wananchi.
Sawa sawa.
Na nani meya? Unaweza kuja?
Nakuja mkuu.
Jitayarishe mpaka tarehe 22. Uje na hati zako.
Sawa mheshimiwa.
Zote mbili. Lakini uje na mpango. Nataka wewe nikuone kama una akili. Nataka uje uniambie wananchi leo, wewe ofa, mimi nataka kukunyang'anya. Uondoke hapa ukijua nataka kukunyang'anya ya mashamba. Na sikunyang'anyi Lukuvi, sheria itakunyang'anya kama ilivyokupa kwa sababu umeshindwa kuyaendeleza, umeyatupa. Na leo tumekuja hapa kusuluhisha ugomvi huu ambao umesababisha wewe.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.